Kuzeeka mimi Mariam, kwamba unakuta mtu anabeba mizigo. Yaani mume wangu ana pati yake anacheza kama namba 9 namba 9, kama ni namba 10 10, mimi kama nacheza 4 4, kama ni kipa kipa.
Namba 10.
Kila mtu acheze pati yake, maisha yaende. Lakini kuna mtu anajibebesha na mizigo. Unajua mimi nikienda kule mambo yote magumu itakuwa ya kwangu.
Sasa wewe golikipa unataka ukacheze kaa kiungo.
Jamani, si golini
Tatizo.
Wapi na wapi?
unamwachia nani?
Hapo sasa.
Hiyo ndio inatengeneza maisha kuwa yamekuwa magumu.
Magumu, yani tafrani.
Yaani mwanamke binti anaenda anajua, yani mimi mwingine unakuta analiaga, wanalia. Sio kwamba watu wanalilia wazazi wao. Yaani mwenyewe anasema ndio nimeingia kwenye msalagambo ule.
Owe.
Nilikuwa nausikia tu sasa ndo naenda. Yaani mtu yuko hoi, mbonge la msalagambo mimi ninavyoingia, Mungu wangu we.
Mbona msaragambo? Sijui itakuwaje.
Yaani mwingine analia, kule nilizoea kufanyiwa 1 2 3. Sasa mwingine kalikuwa kadada kazembezembe tu. Akajishughulishi. Anaingia kwa sababu Mungu wangu mimi leo. Basi ndo anaingia. Ndio maana akifika kule akigusa hiki, wewe mbona unakosea hapo? Kigusa hiki mbona akiendi? Basi unakuta mtu anaanza kukaa attention ni kubwa za wasichana kuingia kwenye ndoa. Hapana, achaneni na hizo. Wasichana mnaonisikiliza, achaneni na hivyo vitu. Attention ni kubwa Rita. Yaani unakuta binti anakuambia
Of course, mimi mwenyewe hapo navyoongea pia napata tension kubwa kwa sababu najaribu kuangalia hali halisi ya maisha na hiyo kanuni yako, formula yako, naona kama vile is not applicable.
sasa unajua ni kwa sababu gani?
Yaani tukija kwenye uhalisia wa mambo Debora, yaani fikiria mimi mwenyewe hapa jeshi ya mtu mmoja. Napambana na ndoto zangu na kuna mahali nataka nifike. Natamani mume atakayekuja kunioa mimi na yeye aje awe supportive kwa zile ndoto yangu, kunisaidia kushika mkono, lakini mimi siendi kwake, yani kama mtu nisiyejiweza.
Kumbe tuko pamoja.
Hapa nimejipanga vizuri tu, nikiingia tusaidiane,
Hapana.
Hajasema kwamba uende kama mtu ambaye haujiwezi.
tushikane mikono.
Lakini ule utaratibu ambao unatumika, yani kwamba unapokwenda basi wewe ndio ukwende na kila kitu, kiasi kwamba yule mwanaume sasa yeye afanye nini?
Eti
Yani wewe unakwenda, yani unakwenda na seti ya sofa, unakwenda na vitanda, unakwenda na makabati ya vyombo, makabati ya nguo, unakwenda na kila kitu cha jikoni.
fuso. Fuso nakwambia zinabebwa fuso 2 3. Mizigo.
Sasa yani yule atafanya nini? Sasa yule mwanaume atanunua nini kwenye nyumba?
Okay.
Tunavyoambiwa twende kwenye ndoa tayari tumeshajipanga, tuna kipato chetu ili kuepuka manyanyaso. Hii ni kweli tunatakiwa twende hivi au mambo yanatakiwa kuendaje? Sasa hapa tunaendelea kupata darasa moja mujarabu kutoka kwa mchungaji Debora Kaisi.
Madini.
Na Rita, umeacha swali, umemuuliza yeye alivyoolewa kipindi kile alikuwa, sio kama limejirudia, maana si ndo alianza kuongelea au
Anaeleza, nataka kujua kwamba wewe ulisema ulikuwa kwenye movement zako.
Nilianza kujielezea. Mimi mama maisha yangu.
Kwa hiyo vipi kitchen party ilikuwaje? Send off walikupa zawadi hawakukupa?
Basi kwenye send off, kwenye kitchen party waliniletea vyombo vya jikoni.
Kitchen, kama inavyoitwa kitchen party.
Vya jikoni. Sikuletewa mimi godoro wala sijui niletewe mafriji sijui makabati, nililetewa vyombo vya jikoni kwa maana ya jikoni, kitchen parts.
Kitchen party. Naam.
Hiyo kwenye swala la vyombo vya kitchen party. Na kwenye send off vilikuja zawadi tu, yani ndogo ndogo tu, zilikuja zawadi za kawaida kawaida tu, yani hivyo. Na mimi mwenyewe nilikuwa mgumu mgumu fulani, mtu ambaye nilikuwa kama ndoa ni kitu chema, kitu kizuri, kitu kitamu, sio chenye attention kubwa na chenye mambo mengi ambayo yanaleta yani mapambano mengi, kwamba ninapoingia kwenye ndoa niwe
Ndio.
Ndoa sio harakati.
yani hapo umepata kwamba yani watu wanakuwa kama kwenye harakati fulani kwamba ninapoingia kwenye ndoa natakiwa niwe vile niwe vile niwe vile. Cha kwanza cha kujiandaa kikubwa, wazazi na binti na bwana harusi, kikubwa tabia. Tabia inayoendana na ndoa. Je, mimi ninafaa kwenda tabia yangu nilionayo Rita, ninafaa kwenda kuwa mke?
Nafaa kuolewa? Ami nafaa.
Umeona? Ninakwenda kuwa mzigo.
Katolea tu mfano, hajauliza.
Okay, okay.
Umeona? Yaani nafaa kwenda kuwa mke?
Makini.
Mimi je, nitakuwa machachari, nitakuwa matata mimi? Nitakuwa utamu, nitakuwa kitu chema?
Wacha.
Maana apataye mke hupata kitu chema.
Ndio.
Je, mimi nitakuwa kitu chema mimi?
Ndio.
Ni kitu chenye ladha, yenye utamu, ama kitu chenye ladha, yenye uchungu?
Au umegwaduka.
Au ndo mama maistizai.
Megwaduka.
Umeona? Kwa hiyo lazima mtu uelewe kwamba mimi ninaenda kuwa kitu cha aina gani. Sio kwanza kuwa na harakati nyingi za mavitu, sio vitu, kwa sababu lile penzi la kiungu lililojaza moyo wako kwa ajili ya mwenzio, kama litakuwa liko correct, liko sawa, liko sahihi, mtakapoingia kwenye ndoa, nataka nikwambie hamtauona upungufu. Hamtauona udhaifu. Kwa nini leo watu wanaonana wapungufu sana?
Ndio.
Kwa nini watu wanaonana katika madhaifu zaidi? Ni kwa sababu kuna kitu hakipo ndani ya mtu, anaona vitu zaidi. Jamani, ndoa sio vitu.
Ndio, ndio.
Ndoa sio vitu. Ndoa ni maisha ya upendo yaliyojaa furaha, amani na ufanisi wa kiungu. Ndoa jamani sio wanaharakati, haija Haiko kwenye wizara yoyote. Ndoa iko kwenye wizara ya mbinguni.
Okay.
Mungu ndiye alitengeneza.
Kwani mambo yaliharibikiaga wapi? Dhana gani ikaletaga mgogoro?
Unajua kitu kimoja kilicho tulipokuwa tumeendelea na ulimwengu. Ulimwengu ulipoendelea ulifika mahali ulimwengu ukaacha mpango na kusudi la Mungu. Watu wakaanza kutengeneza vitu vyao.
Okay.
Mambo yalipokuwa yanabadilika na kuingia katika mfumo mpya. Ndio maana leo kuna migogoro mingi, vurugu nyingi. Yaani mtu ulimuona kama malaika fulani hivi. Ulimuona bonge la queen. Na wewe ukamwona bonge la malkia.
Handsome.
Wakati mnajipanga sasa kuingia.
Wakati mnajipanga unafika kule unamuona bonge la dude. Unamwambia he, tena unakwambia kuona simba Ulaya watu wewe. Mwingine anamuona kama hii, yani vurugu inakuwa ni kubwa. Kwa nini mnaonana hivi leo? Inamaanisha kuna kitu, kuna mahali pamechepuka. Je, upendo wangu kwa huyu ni wa vitu? Upendo wangu ni kabisa, ni pendo lilitoka ndani halisi kabisa, maana nitamsaidia kwenye mapungufu.
Halisi kabisa.
Na hata pale ambapo kunakuwa na mtu mume lugha tu. Unajua pia mnavyoongea nyinyi kwamba unaenda ukiwa una kila kitu. Kuna wanaume wanaogopa wanawake wenye kila kitu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio. Ni kweli. That's right.
Mnaiwekaje hiyo?
Ni kweli.
Kuna wanaume wanaogopa wanaume wanawake wasomi, wanaogopa wanawake wasomi, wanaogopa wanawake wenye kila kitu.
Tena wanawake wengi, wanaume wengi, sio hata mmoja.
Sijui ana drive mpaka akipelekwa kwa wazazi wake, anasema mzazi anamuuliza, wewe utamuweza huyu? Mbona ana magari mwa mtoto wetu, tunakujua tu hapa unatumia boda boda hapa na miguu na daladala na mabajaji.
Ndio, ndio, ndio.
Utamuweza wewe huyu na gari lake? Wakimwambia kule kwao wamejenga gorofa mahali fulani. Hii kijana ndo, yani wazazi ndo wanazidi kuogopa. Lakini ni mitizamo potofu.
Kushtuka.
Yani ni yule mtu anaanza kuwa na hofu na mapenzi yake ama na mahusiano yake kabla hajaingia kuyaishi.
Hatari sana.
Unategemea kule ndani unaenda kukaa nini? Unaenda kutokea nini kule Rita? Kuna ni vurugu tu. Kikitokea kitu kidogo tu unaona.
Kwa hiyo zamani tulikuwa tunasema kwamba nataka mwanaume anayejielewa, mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye kila kitu. We were right as ladies.
Yani mlikuwa wasichana, mlikuwa vizuri sana, mlikuwa mko sawa, isipokuwa lilichukuliwa vibaya na mtizamo ya kijamii. Ila ulikuwa uko sawa msichana. Ndio kama hivi mimi nina msimamo mmoja. Nilikuwa jana natazama kitu fulani nikasema mimi nina msimamo mmoja. Hakuna msichana kukodi gauni la kuvaa aliyevaa mwingine.
Hapo.
Shona lako vaa.
Nunuliwa lako
Yaani wewe usiwe
Alafu
wewe.
yule.
akununua nani? Bwana harusi.
Wewe sio yule na yule sio wewe.
Bwana harusi anunulie, si ndio?
Ndio.
Ha? Mambo
Habari ndio hiyo.
Umeelewa?
yako na gauni la harusi anunue mume mtarajiwa.
Sasa unakuta kwamba ni mitizamo watu wanakuwa nayo. Mtu anakuwa na mitizamo mibovu mibovu. Unajua kawaida siku hizi iko hivi. Utaratibu siku hizi uko hivi. Ndio maana
Ah,
Hakuna.
mmewaongezea watu masaluni mabiashara ya magauni yaliyo.
ni kweli.
Yaani huyu kavaa hivi, huyu kavaa yule, kavaa lile, na wewe unakuja unalitutika.
Aliyevaa ujue alikuwa na mabalaa gani?
Ndoa yake labda siku mbili tatu ameachana na wewe unavaa tena.
Jamani.
Hapana. Ndio maana kwamba mlikuwa mko sawa kabisa kwamba mimi ninataka nini, haja ya moyo wako? Unataka nini kiwepo?
Ehe.
Shauku yako nini binti?
Ehe.
My God, my God, my God.
Wow, wow.
Shauku yako nini? Nini haja ya moyo wako?
Yaani tunavyofurahi utafikiri ndo tunapelekwa kwenye ndoa sasa.
Warembe.
Umenielewa? Mimi shauku yangu ya ndoa niolewe na mwanaume kwa kweli ambaye anajielewa. Hata nikipata tatizo tunasimama wote.
Yes.
Ndio.
Anainuka, analipigania.
Yeah.
Unajua mwanaume akisimama hapo, siku moja nilikuwa mjamzito, mimba ya kwanza, mtoto wangu wa kwanza.
Eh.
Binti saizi anakaribia 20 huko. Sasa
We.
Eh, eh.
unajua wakati tuko mahali tunapita kuna miti miti hivi. Yaani mahali ambapo hakuna jamii kubwa.
Eh, eh.
Nikamuuliza mume wangu, hapana, najiburuza na kamimba kangu ka utamu.
Eh,
Najiburuza, najiburuza. Nikamuuliza mume wangu, hivi hapa kitokea bouncer moja hivi.
eh.
Akaninyanyua.
Eh.
Itakuwaje?
Akaanza kunisukuma sukuma. Hivi itakuwa kuwaje?
Eh.
Wewe utafanyaje? Akasema atakunyanyua wakati labda mimi nishakuwa marehemu.
Wewe.
Umeelewa? Kwamba mtu anataka mwanaume ambaye anaweza akampigania, akakaa
Sana. Ni kweli.
Ndio.
mbele, akapigana kifua kwamba mimi huyu ni mke wangu, hata kama kwao watainua vita juu ya huyu dada pale, lazima asimame akutetee.
Ndio.
Yes.
Sasa.
Ndio.
Umeona? Anakutetea. Mkifika kule anakuambia mke wangu na wewe.
Pale ukifanya hivi.
Lakini pale hutakiwi ufanye hivyo, wala ni wako wale ni wifi zako, wala ni shemeji zako.
Lakini mbele.
Ila mbele pale anaonyesha anakutetea.
Sio hapana
Ndio.
Mwanaume anayekinga kifua.
Eh.
Okay, mambo yametokea, labda maisha yamekuwa namna fulani, yuko kifua mbele, mke wangu hapa tutavuka, tutakwenda. Yeye ndio kitu ndio kinaona bwana. Kwa nini wewe
Sio tia huruma.
Eh.
mwanamke wewe unayetusikiliza, kwa nini umtazamie mwenzio, umuonee mwenzio bwana? Wewe macho yamekaa kichwani. Unajua pia kitu kingine mimi nikwambieni nyinyi wadada ambao mnataka kuolewa, kitu kingine kigumu sana ndani ya mioyo ya wasichana.
Mariam, sikia message sent.
Wasichana wengi leo, wananyudhi mpaka nafunika macho ujue.
Tumefanyaje?
Mnakera sana wasichana wengi.
We usijitoe.
Wanajibembekeza kuolewa.
Oh, ndio.
Ehe.
Wanajisogeza sogeza.
Mpaka mahari tunatoa wenyewe.
My goodness.
Tunatoa mpaka mahari.
Picha linaanza steering Rita Chualo.
Habari ndio hiyo.
Rita Chualo anajinunulia pete ya uchumba mwenzangu.
Anajinunulia pete ya uchumba, anaenda kumwambia mume wake, nenda kanifishe mbele ya wazazi.
We.
Anageuka huku nyuma, anachukua pesa anampa, nenda katoa kishika uchumba.
Alafu
Umeona?
Kumbe akajishika mwenyewe sasa.
akivalisha hiyo pete anajifanya kazimia surprise.
Hela ni ya kwake, akajishika mwenyewe kichumba. Si kishika uchumba. Kwa hiyo
Ndio.
Kishika uchumba.
akajishikisha mwenyewe.
Ndio.
Anaondoka tena, anaenda kumwambia basi hela hii hapa ndio kawapelekee mahali. Hela hii hapa basi twende tuka. Unajua haya mambo yote unapoyafanya unatengeneza mazingira ya kwamba huyu mwanaume ajibweteke.
Ilipo lipo.
Unajua kitu cha ajabu sana Mariam, mtu anampenda mvulana, anamkabidhi moyo, nafsi, akili, ATM card, key ya gari.
Aha. Mwili kila kitu.
Sasa siku mwanaume akamkuta na date na mwanamke mwingine, ana collapse.
Oho.
Oh my God.
Anajifanya anataka kufa. Unakufa nini wewe?
Oh my God.
Unataka kuondoka, ondoka.
Oh my God.
Atangulie tutakuzika.
Sasa huyu ni mpuuzi.